Kwa nilifanya kazi ya kampeni kwa nguvu sana nikiwa na chama cha TLP. Nilikuwa nabandika picha usiku na mke wangu. Nilikuwa natangaza saa nyingine matangazo ya mkutano wangu mwenyewe, naingia kwenye gari, nainama hivi kwenye taxi, nabadilisha sauti, naweka megaphone nje, nabadilisha sauti, na marehemu Mawazo alikuwa ananisaidia kazi hiyo. Usiku nakwenda nabandika picha mwenyewe na mke wangu saa 8 usiku anachanganya ngano, ananipa stuli, nabandika picha. Kwa sababu budget wakati mwingine zilikuwa hazitoshi kusambaza pesa kila mahali. Kwa vile ambavyo mnaweza mkafanya nyie, mnafanya nyie. Baada ya kushinda ubunge, nikawa nafikiria nasaidiaje, nikawa nafikiria kama mbunge. Nikafanya kazi ya harakati kubwa sana nchi 2010 mpaka 12. Na nika inspire vijana wengi sana. Nikaanzisha kitu kinaitwa Join the Chain. Join the Chain maana yake ni kwamba majimbo yote ambayo ni yako jirani, kwa mfano Kilimanjaro, kwa mfano mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha, wale vijana ambao wanaonesha interest za kuwa wabunge wakutane kwenye pools moja, alafu wanakuwa wanaunganisha mnyororo. Kwa mfano mimi Lyenda ni mgombea ubunge wa Mwanga, lakini Lyenda hawezi kufanya operation pale kwa mwezi. Akitaka kufanya operation jimbo lote kwa yeye mwenyewe itamhitaji mwezi mzima, na hiyo pesa hatakuwa nayo. Lakini Lyenda akachukua na wagombea wengine ubunge watatu watatu katika mkoa wa Kilimanjaro, ukuta kila jimbo la watiania wawili, maana kama ni majimbo 9 unakuwa na watiania 18. Wakichanga shilingi laki tatu tatu, milioni 5, laki 4. Wakisema sasa tunavamia jimbo la Lyenda, alafu wanagawana kata, kujenga mtandao wa chama, kujenga matawi, wanaweza wakamaliza jimbo moja kwa siku moja. Ndivyo Genesis ya Join the Chain ilikuwa hiyo. Niliita vijana nyumbani kwangu, akina Kilewa walikuja, tukafanya party, tukachoma nyama. Na nikawaambia mhitaji pesa kwa wabunge. Hamhitaji, mnahitaji determination, courage na faith kwa wabunge. Na tukaanza kufanya mfano wa Join the Chain. Na mfano wake ni kwamba nikasema tunaacha wallet nyumbani. Kilewa nakumbuka hii. Tunaacha wallet nyumbani. Tunatakiwa tutoke Arusha mpaka Chato, tunafanya mikutano barabarani humu na kuongea na watu. Wakasema itawezekanaje? Nikamwambia tutafute mafuta kutoka hapa mpaka Babati. Babati tutafute network ya kutupeleka Singida. Singida Nzega, tulifika Chato. Mimi Kileo na Marehemu Mawazo. Nikasema guys you can. Tulivyorudi tukafanya function, tukanunua mpaka na vyombo. Tukaanza kuroll Join the Chain. Mimi 2015 wa 10 namaliza ubunge, namaliza ubunge, nikawa niko inspired kwamba watu vijana wakiwezeshwa, watu wakiwezeshwa, wakipewa angalau formula ndogo ndogo wanaweza wakashinda ubunge. Arusha ndio inaongoza kwa kufanya matukio classic, ilikuwa inaongoza kufanya matukio classic kwa ajili ya kujengea watu uwezo. 2015 H nilimpa pikipiki ya kwenda kufanya kampeni, Ben Kigaila nilimpa pikipiki, Professor J nilimpa pikipiki. Niligawa pikipiki 10 kwa wagombea mbalimbali vijana ambao walikuwa wanakwenda kugombania ubunge. Na kwenye jimbo langu pikipiki nyingi, wala nyingine sikumbuki ziko hapa. Nikajua ukifanya empowerment kidogo tu watu wanakuwa wabunge. Sasa hiyo ndio genesis ya Join the Chain. Sasa nimetoka hapa, mimi nimeondoka hapa, nimekwenda nje. Nilivyokimbia nje, nimefika kule, msajili akatishia kufuta chama kwa sababu mkutano wa baraza kuu wa kikanuni ulikuwa hujafanyika. Mwenyekiti yuko jela. Katibu mkuu akaitisha kikao cha kamati kuu cha kidigitali. Na wakati huo tulikuwa na kesi ya kina Halima Mdee. Ilikuwa mahakama haiwezi kumove kwa sababu kulikuwa kuna maazimio ya baraza kuu lazima yafanyike. Yaani wachukuliwe hatua na baraza kuu ili turudi mahakamani, mahakama sasa iweze ku take off. Katibu mkuu akaitisha mkutano wa kidigitali. Alipoitisha mkutano wa kidigitali wa kamati kuu, akaanza kuelezea crisis tunayopitia. Katibu mkuu John Mnyika wakaunda kamati. Walipounda kamati ya kutafuta fedha, mimi nikapinga ule mkakati. Nikasema katibu mkuu, tukaunda kamati kwamba watu watafuta wadau mmoja mmoja, ile confidential donors. Nikasema tunakwama siku zote kwa sababu ya confidential donors, kwa sababu confidential donors ni mtu ana mahusiano na mimi. Yaani maana yake mimi kama sipo hawezi kumtrust nani? Lyenda. Kwa chama akiwezi kuwa kinaendelea kwa kuwa na confidential donors. Chama lazima kichukue pesa kwa wanachama wake kwa kutumia crowds.
Kwa hiyo nikasema mimi naweza nikaanzisha movement. Wakasema tunakuteua kuwa mwenyekiti, na nafikiri katibu wangu alikuwa ni Catherine. Nikamwambia tengenezeni account. Mimi nikatengeneza network hiyo sasa katika nchi zote za nje. Nikaongea na watu wa Australia, nikaongea na watu wa Uingereza, nikaongea jamani, kuna hitaji kule nyumbani. Chama kina hali mbaya, hali ni mbaya. Tunaomba tuanzishe vuguvugu. Ndio nikaliita Join the Chain kwamba jamani, your small change can make a big difference. Hatuhitaji mtu mmoja atupe milioni 100, ila tunahitaji watu 100,000 watupe 1,000 moja, tuwe na milioni 100. Na hao watu hawatakuwa wanakwazwa na uchangiaji. Hawatakuwa wanakwazwa na uchangiaji. Kwa hiyo ikawa inatakiwa capital seed kwa ajili ya kununua baadhi ya vitu huku, sijui ni kompyuta, sijui ni kitu gani, kitu gani. Na kipindi hiyo magari yameharibika ya chama. Magari ya chama yameharibika, katibu mkuu alikuwa anaishi katika mazingira magumu sana. Magari ya chama yameharibika. Mimi nikaanza kufanya logistic na organization nikiwa nje na garage za huku Tanzania, watengeneze hao magari. Then I put my chest on. Alafu tutawalipa tutakapokuwa tuna collect. Na nikasema magari nchi nzima ya M4C yatengenezwe. Nikapata mpaka garage ambazo tayari walikuwa wanatengeneza magari. Nikawa mimi naweka sema tengenezeni hao magari. Put that bill on me. Lakini Join the Chain kuhakikisha kwamba italipa. Zikaanza hizo logistics na tukapata magari yote nchi nzima yatengenezwa. Tukaanza kufanya mobilization. Tukatafuta hela ikapatikana 20 million nafikiri. Yes, kama seed fund. Ikaja Tanzania huku. Ikaja Tanzania huku. Imekuja Tanzania, setup ikaanza. Mimi nikaset ile vision ya Join the Chain kwamba it's a digital campaign. Tukaanza kutengeneza mpaka mifumo ya namna gani tutakuwa tuna raise fund kwa watu wa nje. Nikasema target yetu nje tupate watu 30,000 ama 50,000. Tuwaingize, wa subscribe. Tuwe tunachukua dola 20 20 kwenye kila credit card yao. Na nikamwambia katibu mkuu, kama unaweza njoo Canada ama kufungua kampuni hapa is easy. Mimi na kampuni hapa, kama mnaweza, naweza nikaipa Chadema partnership, ama njooni mfungue kampuni ya Chadema. Alafu hawa watu wa nje huku waweze kuweka credit card zao ziwe zinachukuliwa dola 20 20 automatically. Anataka dola 200 atasaini pale. Nikasema lakini ikiwa nje ya nchi, alafu ile gateway ikawa labda iko Nigeria, huku Western huku wakiona gateway transaction inapitia Nigeria kunakuwa kuna shida. Tukatengeneza plan ya kuraise, tukasema tupate diaspora 20,000 watupe dola 50 50 kila mwezi. Tatu, hiyo ingekuwa ni karibu dola milioni 1. Ukichukua 20,000 ukaweka 50 inakuwa ni dola 200,000, ni dola milioni 1. Nikasema tukipata diaspora 20,000 wakatupa $50 kila mwezi ni dola milioni 1. Dola milioni 1 ni milioni 250 sasa hivi kwa Tanzania. Lakini ukipata diaspora 10,000 wakatoa dola 50 50, 10,000 ni dola karibu 500,000. You are talking about 1 point karibu 3 billion. Nikasema haya mambo yanawezekana, lakini yanahitaji energy, strategy na perseverance na kufanyika. Lakini watu walikuwa wanataka kadi nje. Mimi nikatengeneza mechanism mpaka ya kuwa una supply kadi hizi hadi hizi kadi ngumu hizi. Nikaweka station moja, nikasema itakuwa Florida kwa watu wa Marekani, na nyingine tutaweka katikati Europe kama ni Ubelgiji kwa watu wa Europe, kwamba kadi moja ukimuuzia mtu wa nje kwa dola 100, ukauzia watu ukafanya hiyo kazi kwa miaka mitatu mitano, ukauza kadi 50,000 kwa dola 100, you are talking about $5 million. $5 million, karibu bilioni 15 Tanzania. So mimi nikawa na vision hiyo. Tukaanza kusema kwamba lakini nyumbani tutafute watu milioni 1 ambao watasubscribe, watoe shilingi 1,000 moja kila mwezi, ni bilioni 1. Tukasema lakini hatuhitaji watu 100,000, kuna mtu atafanya commitment ya 100,000. Tukasema kwa hiyo magari yote ya M4C yatengenezwe, na msifuate wanachama wetu tu, wafuateni na wafuasi hata watu wa CCM ambao wanataka kuona mabadiliko. Tukaanza sisi kusema tutatengeneza na Discord. Mkiwa mnajua watu wa crypto wanaweza kufahamu wakisema kwamba tutakuwa na chatting na watu wanapata taarifa, sio kwenye WhatsApp group. Tutakuwa na special mechanism ya watu kuwa wanapata taarifa ya nini kinaendelea.
Na mimi ningebuild vile vitu kama ningepata support ya kutosha. Ningeweza kubuild vile vitu kwa sababu I know how to think well. Najua namna ya kufikiria vizuri sana. Ile kitu ikaanza ku roll up. Sasa naombeni pay bill number. Naombeni account ya number. Mimi nikawa na kesha kwenye social media. Mimi nilikuwa na Clubhouse. Nilikuwa na kesha Clubhouse kwa sababu Australia wakiamka inabidi niwe Clubhouse kuhamasisha. Japani, Australia wakilala, Japani wakiamka lazima niwe kwenye Clubhouse. Nilikuwa silali kabisa nahamasisha. Huyu Wenje tulikuwa naye huko Canada. Huyu labda kazi yake ilikuwa ni kupiga picha kwenye madaraja kwa sababu hajawahi kushughulika na kazi yote ya kimataifa ya kusaidia chama hiki. Na ile network ikaanza kufanya kazi moja ya msingi sana. Wakati mwenyekiti amekamatwa yuko jela sasa, wakati ndio Join the Chain inaanza, ikabidi Lissu awe na safiri. Lissu asafirishwe kwenda labda ni Ujerumani kwenda kuongea na international donors kwa ajili ya kuweka pressure mwenyekiti atoke. Kuna mjinga huyu mpuuzi huyu nimesikia jana anasema kwamba hawa watu walikuwa wanakusanya pesa Join the Chain kumfanyia mapinduzi Lissu. Kimsingi network zetu zilisaidia hata diaspora walichanga fedha ya kumpeleka Lissu Washington, ya kumpeleka Lissu Ujerumani, Uingereza. Na mimi vikao vyote alivyokuwa nakwenda Lissu nilikuwa nahudhuria kwa njia ya online, tunaongea na senators kwa ajili ya kuweka pressure mwenyekiti wetu atoke jela. Mimi nimefanya vikao Lissu akiwa Marekani, tumefanya na State of Department. Lissu amefanya vikao Ujerumani, amefanya na tulikuwa tunamempower. Unampa ticket, unampa accommodation, anapokelewa, anakwenda kukutana na serikali za kule. Tunalalamika kuhusu mheshimiwa mwenyekiti wetu. Join the Chain ikaenda, imeenda, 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 imeenda. Hela zikaanza kuingia. Kuna wakati Join the Chain ilikuwa inakusanya average kwa siku milioni 8. Nikasema hii momentum tukiweza kuenda nayo kwa mwaka mzima ama miezi 6, unaongelea habari ya pesa, unaongelea habari ya bilioni. Lakini mimi mawazo yangu yakawa sasa, Join the Chain ikipata pesa 10% tu ndio iende kwenye matumizi ya chama, 90% ama 80% ya hiyo pesa iendelee ku roll up, yani watu watembee, wakina Pambalo watembee, Bawacha watembee, waendelee kufanya registration, watu waingizwe. Tukatengeneza mpaka form mbalimbali za kuregister watu. Nikatoa maelekezo kwamba itengenezwe miamvuli iende pale Mlimani City, waajiriwe watu, sio lazima wawe makada wa Chadema, waajiriwe watu ambao ni corporate ladies, corporate young men, wakae pale waelezee falsafa ya Chadema. Wakiwa registered, mtu mmoja akisema nitatoa shilingi 1000, mwingine akasema nitatoa shilingi 10,000, huyu aliyesema shilingi 10,000 amekava watu 10. Kwa hiyo kimsingi hauhitaji watu milioni 1 kupata bilioni 1 kwa mwezi, unahitaji watu 300,000. Database hiyo kipindi hiyo database ya Chadema, nikawa nimeomba database ya Chadema, tulikuwa na majina wakati wa Chadema ni msingi karibu majina milioni 7. Nikamwambia, nikaambiwa nimtafute Salum Mwalimu. Nikamwambia naibu, naomba yale majina database ya Chadema yote, tunataka tuwatengenezee strategy ya kuwapiga, ya kuwapelekea bulk SMS. Tukasema tukipeleka message kwa watu milioni 7 au milioni 5, tukapata response ya 15% ya watu ni watu milioni 1. Alafu katika watu milioni 1 tukasema tena tukapata response ya watu za kuchangia dola 1000 moja ya 50% ya watu milioni 1, watu 500,000. Nikasema katika watu milioni 7 hatutakosa watu 500,000 watakaoweka commitment ya 7% ya kuchangia. Yale majina ya kupatikana. Kwa ndio nikasema lazima sasa tuanze kutafuta majina mengine sasa. Ndio nikasema hapa ili majina mengine yapatikane, magari lazima yaingie barabarani. Kwa maana yake infrastructure ya kwanza ya kujenga ni miundombinu itengenezwe, kwamba vijana wapewe, watu maarufu watembee. Hakuna kitu kingeitoa Chadema kwenye umaskini kama ile process. Kama ile process. Nilifanya kwa akili zangu zote. Huyu alikuwa Canada huyu. Haingii kwenye mkutano wote akitoa commitment ya kitu kwa moyo wako wote. Alafu amesema sasa unampinduaje? Kwa sababu kipindi hicho kwa mfano. Amesema sasa unampinduaje? Kwa sababu kipindi hicho kwa mfano mwenyekiti alipokamatwa, hofu yangu mimi ya kurudi Tanzania iliongezeka. You can imagine. Mnaweza mkaimagine kwamba umekimbia nyumbani, unafikiria kurudi nyumbani una wazazi wako, alafu unasikia bosi wenu mkubwa amepewa kesi ya ugaidi ambayo akikutwa na hatia anakwenda jela miaka 30. Unafikiri mimi nilikuwa natamani kurudi Tanzania?
Unafikiri Lissu alikuwa anatamani kukutana na Mheshimiwa Lissu? Alipokutana na rais, masharti aliyoweka ni kwamba iwe si yuko jela, si yuko jela na sisi tuna yuko jela, si yuko jela na sisi tuna hakuna mwanasiasa aliyepiga kelele kuhusu mwenyekiti kama sisi. Tumeweka mabandimi picha ya siasa aliyepiga kelele kuhusu mwenyekiti kama sisi. Tumeweka mabandimi picha ya Maria kama activist ika kutafuta pesa ya mawakili wa mwenyekiti. Tukiti wakati Lissu ndo anaongoza chama wakati huo. Yaani wakati huo Lissu ndo makamu mwenyekiti, kwa ndo mwenye chama. Na Lissu anaogopa kurudi wapi? Tanzania. Mimi naogopa kurudi wapi? Na yeye anaogopa kurudi Tanzania, yuko huko anapiga piga picha tu. Anapiga piga picha kwa sababu hata kufanya biashara yote. Anasema hao walikuwa wanataka kumpindua, na mimi nilikuwemo. Na mimi nimemuuliza leo asubuhi katibu mkuu, huyu alivyokuwa anakuja kwenye vyombo vya habari, mliuliza anakuja kusema contents gani? Mliuliza kwamba hao tumefanya kazi ya kumpigania mwenyekiti usiku na mchana. Huyu Maria ambaye leo huwa anaonekana adui wa Chadema, Maria aliweka sura yake kwa sababu Maria ana influence duniani huku ya ku raise fund. Kila kesi ya mwenyekiti ilivyokuwa ikinguruma, mnakumbuka Jumatatu na Alhamisi tulikuwa tunakwenda kwenye Twitter space. Watu wanaongea, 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 wanaongea. Huyu Lissu ambaye leo anasema alikuwa anataka kumpindua, yeye ndo alimwambia Rais Samia kwamba mimi siwezi kamwe, mimi siwezi kamwe kukubaliana na jambo lolote wala movement yote mpaka mwenyekiti wetu atoke jela. Mwenyekiti ametoka jela. Ametoka jela, tukapanga kurudi nyumbani. Ndugu zangu, kuna vitu vingine mkivijua mnaweza mkasikitika sana. Hata mimi kurudi Tanzania, maridhiano alivyoanza tu, kabla hata maridhiano alivyoanza tu, kabla hata maridhiano, niliposikia tu Mwamba Charles amefariki, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumpigia Mheshimiwa Jakaya Mzee Ngopinda simu. Nikamwambia mzee, nafikiri patatulia nyumbani au nataka kurudi nyumbani. Nilisema Jakaya kuuliza lini, nikamwambia babangu jana. Akaniambia hebu subiri serikali mpya itakaposeto, then pengine au mazungumzo yataanza. Tumekaribia kurudi nyumbani. Tulivyoona mambo yamekaa sawa sawa, mwenyekiti ametoka jela. Alipotoka jela, mwenyekiti akaenda kumwona rais, mazungumzo yakaanza. Kwetu sisi tulikuwa nje, mwenyekiti kuwa nje ilikuwa ni matumaini ya kuona wazazi wetu tena, kwa sababu maana yake tulijua negotiation zinafanya nini, zinaanza, kwa sababu mtu wa negotiation alikuwa amekuwa wapi? Na ndio maana negotiations zilivyoanza tukaamua kufanya nini, kurudi. Na mimi ili nione kama kuna usalama wa kutosha, nilimpigia rais simu mwenyewe mimi. Mama, shikamoo. Marhaba mwanangu. Unakuja lini Lema? Njoo nyumbani kumenoga. Nikamwambia mama nakuja. Na nilimwambia mama nakuja, lakini nakuja kukupiga vitasa. Akaniambia lakini pole pole. Nikamwambia mwanangu mama usijali, lakini utapigwa vitasa. Kabisa kwa mama mimi nakuja. Akaniambia haya, wasalimie wajukuu zangu. Na ndio sababu hata siku mimi kuna kitu hapa sitaki kusema, sababu kitaharibu hali ya hewa vibaya sana huko barabarani. Kitaharibu hali ya hewa, watatoka huko. Hawa ndugu zangu watatoka vibaya sana huko. Sitaki kusema, lakini ndugu zangu wanajua hapa nimeruka nini. Familia yangu inajua naruka nini, na wanachama wengine wa karibu wanajua nimeruka nini. Hata siku mimi na anda maandalizi ya kupokewa, Profesa Wajackoyah alikamatwa airport Dar es Salaam. Yaani wapi Kia? Sikumpigia wala mwenyekiti. Na sababu nyingine, kuna siku nitasema kwa nini sikumpigia mwenyekiti ambaye alikuwa kwenye maridhiano. Nilimpigia tena rais. Nikamwambia rais, shikamoo. Marhaba bwana, nini tena? Nikamwambia wakili wangu amekamatwa hapo. Alikutana na red flag. Na mimi ndo niko hapa Toronto nataka kupanda ndege mama. Naogopa. Akaniambia kata simu mwanangu. Nakumbuka ile nakata simu mwanangu. Baada ya 5 10 Profesa Wajackoyah akatuma picha ameachiwa, anakwenda zake Arusha. Kaenda kwenye mapokezi, tukaanza kazi ya siasa. Kwa nachosema nini? Hii Join the Chain hii ilikuwa ni ufunguo wa kuitoa Chadema kwenye umaskini wa kutegemea mtu mmoja. Hii Join the Chain ingefanyika vizuri, ilikuwa ni ufunguo wa kuitegemea Chadema, kuitoa Chadema Kutegemea mtu mmoja, kutafuta hela kwa mdau mmoja mmoja, sio za kwake. Hamnaga mtu ati ana hela za kwake za kuendesha chama mwaka mzima. Watu wanatafutaga kwa mtu mmoja, kwa kodi moja moja. Hamnaga cha mtu ati anatoa za kwake. Uongo. Za kwake zipi? Uongo. Ni mtu anatafuta hela kwa mtu mmoja mmoja. Za kwake ni mtu mmoja mmoja. Mimi na watu wangu wanasaidia. Mimi siwezi kujivuna kufanya siasa bora kama hakuna watu waliko nyuma yangu. Siwezi. Na wadau wetu wote wa siri, mimi nawashukuru, Mungu awabariki, kwa sababu mmefanya kazi yetu ya siasa imekuwa rahisi. Huwezi kuendesha chama kwa hela yako mfukoni. Huwezi. Na ukiona unaendesha chama kwa hela yako mfukoni, kuna mahali unachukua. Kama sio serikalini, inaweza ikawa TANESCO. Kuna mahali unachukua hela, unachukua kwa watu mbalimbali. Na ni kweli huwezi kusema nimechukua hela kwa Fredi, nimechukua hela kwa Idi. Pengine huyu Idi na Fredi ukisema hivyo TRA itawaletea shida. Mwenyekiti ametoka jela, tukafanya kikao, nimpe briefing ya vision ya Join the Chain, maono ya Join the Chain. Nikamwambia mwenyekiti, tukifanya vizuri hii milioni 100 kwa bilioni 100 kwa mwaka tunaipata. Lakini na nichukua hii vision. Kwanza kwenye kikao cha kwanza cha ile Join the Chain, sikupata hata nafasi ya kueleza vision vizuri. Niliambiwa huko ni usiku wewe lala. Mwenyekiti yuko hapa sasa hivi, nita take off. Kwa hiyo mwenyekiti aka take off. Kachukua ile idea. Alipochukua ile idea, nikawa sishirikishi mambo mengi sana. Nikawa nagomba. Namwambia Kasel, katibu wangu, nini kinaendelea? Akasema mwenyekiti ameshachukua wazo, amesema kwa vile yuko hapa ata rolling the ball. Nikasema okay fine. Mimi nikajitoa. Nikajitoa waendelee. Ndio nikaona wako Kariakoo, sio wako Manzese, wako Magomeni, wako wapi. Nikasema huo sio msingi wa maono. Maono ni digital campaign, digital movement. Kuwaleta watu kwenye database. Hiyo sio maono. Yaani kwa sababu nikampigia simu mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, itahitaji kila mara atembee mtu mwenye azi ili kuattract watu. Hatuko zaidi ya 20 nchi hiyo. Kwa maana yake itakwama. Huo sio msingi. Mimi nayo vision. Kaeni na Amani Golugwa katibu wangu atawapa vision. Brother, I can guarantee you. Kesho kutwa tunachukua hiki chama. Lissu anakuwa makamu mwenyekiti, anakuwa mwenyekiti, H anakuwa makamu mwenyekiti. Na of course mnajua wale wakishakaa sawa sawa, mimi sitakaa mbali nao. Hiyo hiyo mnajua iko wazi, sitakaa mbali nao. Mimi nitarudisha maono. Na chama hiki hakitategemea tena mtu mmoja. Hata akija mtoto kutoka Mtwara ambaye ana malapa lakini ana akili, ataweza kuwa mwenyekiti wa chama hiki. Kabisa ataweza kuwa mwenyekiti wa chama. Na tukiweza kukitoa chama kuwa tegemezi cha kodi chache chache, hii tutairudisha. Sasa Join the Chain akaendelea nao mwenyekiti na ofisi ya katibu mkuu ambako walikuwa wanasimamia fedha zote zilizokuwa zinachangwa za Join the Chain, zilikuwa zinaingia kwenye akaunti ya chama na chain zilikuwa zinaingia kwenye akaunti ya chama na namba za chama, namba za chama. Huyu mtu anasema uongo, hakijua hata international. Unawezaje mimi nikapokea pesa za chama cha siasa kwenye nchi ya kigeni, siasa kwenye nchi ya kigeni? Hiyo ni fraud, ni money laundering na Democrat. Wananchi wanachanga. Wanachanga kwa Democrat kote duniani, vyama vinachangiwa na wananchi wadogo wadogo, na ndio maana wanakuwa na ownership ya chama chao. Na ukiwa na mwanachama ambaye ana contribute kila mwezi shilingi 1000 moja, atakuwa na wivu na chama chake. Ukimuita kuwa wakala wa chama, huyo mtu hatapewa shilingi 20,000 ama 30,000 kuuza kituo cha kura. Kwa huu ni msingi muhimu wa kujenga katika masuala ya kisiasa. Msingi muhimu kabisa wa kujenga katika masuala ya kisiasa. Hasa ndugu zangu, huyu mtu alisema uongo. Na nilisema nimpuuze. Na ukiangalia kwenye Twitter account yangu watu wanasema mheshimiwa mpuuze huyu. Tumeshamshughulikia huku. Lakini ndugu zangu, huu ulimwengu wa internet. Huu ulimwengu wa internet, ukipuuza vitu vinabaki. Wanasema jina jema linapita dhahabu na fedha. Jina jema linapita dhahabu na fedha. Na Twitter ya Mheshimiwa Mnyika imemaliza kabisa. Lakini akasema hapana. Jamani, kuna maisha ya watoto wetu baada ya maisha yetu sisi. Siku moja mtoto wako ataingia kwenye siasa. Wewe umeshakuwa mtu mzima. Mtoto wako mpinzani wako atamwambia, hii familia huwa haiaminiki. Baba yao alikimbilia Canada akatengeneza dili Inaitwa John the Chain, akawa anachukua hela za wanyonge anakula nao. Hii familia haiaminiki. Mtoto wako atatafuta utetezi, hatakosa utetezi. Kwa kuna saa tunajibu si kwa sababu hatuoni hasara ya kuja kwenye public na media kwa ajili ya taasisi. Kuna saa tunajibu kwa sababu ya kuweka record clean for the sake of our children and our grandchildren. Mimi nilivyoshikwa Kajiado, Bisli na polisi, mtoto wangu wa kike alimuuliza babake, is that a criminal? Aliuliza hilo swali mara tatu. Alipouliza swali mara tatu, mke wangu naye akasema, Godbless, mlikuwa mnataka kufanya kitu kikubwa hivyo, hata mimi sijui mume wangu. Sababu na mimi nilivyoshikwa niliambiwa huyu anatoroka, alikuwa anataka kupindua nchi. Huyu boy naye anakuja anasema nilikuwa nataka kumpindua Mbowe. I mean, it is crazy man. Sijui kama mnaelewa. Kwa baada ya miaka 20 mtoto anakuja, sio tu kwenye siasa, anaenda kuomba hata kazi. Anasema mimi mtu nani? Anasema, no, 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 hii familia kuna najua athari ya kuweka pressure sasa hivi. Hata mheshimiwa ya kuweka pressure sasa hivi. Hata mheshimiwa usijibu. Usijibu sasa hivi bana, pressure iko.